Panda kidogo.
We are spending our own money.
Au pandisha Auka, Auka mwenyewe iko hapa.
Boscan.
Mnachomfanyia sio poa.
Auka ako hapa, moderator mpandishe.
Yuko hapa.
Mi najiulizaje?
Sijui hata wanapigania nini.
Mbona mna invite my exes kwa wedding?
Guys, umtumie hata na eh?
Why are you people inviting exes kwa wedding? Exes wanakuja kufanya nini kwa harusi ya the current?
Hebu pandisha Auka, Auka ndio nasikia ako na shida.
Au
Mimi si tuko hapa, we are spending our own money. Huh? Kwa sasa chakula hakuna. We are spending our own money. Kuna ka restaurant kidogo hapa tumepanda, tuna spend our own money. Eh. Boscan andika point. Auka kikataa unaunganisha hii ndoa.
Mali safi usinishirikishe.
Lakini mbona anakataa? Unajua mimi nashangaa.
Eti nakatani, msinishirikishe kwenye drama. Hii ni drama sitaki.
Kwani leo unataka kusema upendi drama? Eh, hiyo chai yako ni poa.
I love drama but hii sitaki. Unajua kwa nini sitaki?
Wacha nikuambie bibi harusi.
Unajua mali safi, let me tell you that, nikwambie ukweli.
Bibi harusi. Eh.
Kwa nini drama mimi sitaki kuingilia? Hainihusu. Ya kwanza, Auka ndo amesimamia hii harusi na Auka ndo amepanga kila kitu na Janabi na Coastal. But inanishangaza sana eti Janabi ndo ame invite Coastal, hajamuinvite huyu nani huyu Kamambo. So ina maana hii ni drama inakuja.
Wacha nikuambie, first of all, Mkamba Auka ndiye ameinvite Mkamba, sio mwenye harusi.
Ala.
Auka ndiye ameinvite Mkamba, sio mwenye harusi. So saa hii ndio tunasikia ati Mkamba ameinvitiwa au ametoa order ati because security watuitie.
Wanaita security.
Mimi
Jia nini?
Ndio wanatuitia security.
hii Nairobi.
Haya, wawanyanywe.
Na sisi mali yetu.
Kuna askari wanakuja hapo kukunyanyua mali safi, wewe na Kamambo eti na nani na huyu.
So wacha ni
But hatukujileta. We were invited. I was personally invited.
Anita, thank God Anita kuna evidence ameinvite.
I have evidence from TikTok. Nani ndo alinitext?
From TikTok, hebu mwambie.
I have evidence from TikTok niliinvitiwa na Janabi. So sielewi kitu yenye mnasema, ngoja niangalie niko.
Sasa Janabi ni unataka, so mnataka kuniambia Janabi ndo amemsaliti Auka?
Onyesha watu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna mtu ako hapo ndani amenipea information mpaka amenitumia location.
Oh God, baby.
Nataka kuona yes I do. Yes I do, baby, yes I do. Utawaka. Yaani nimelewa saa 1. Kwa toka hapa. Sasa tuko na Cindy J Forward. Wenye walikuwa wanadhani
Wewe Jeff, ni nini unaniambia Cindy Jeff? Naitwa Cindy. Ah,
anaitwa Cindy.
ah. Hiyo ya mwisho sitaki.
Unajua hiyo jina ndio unajulikana nao TikTok.
Tunapea ule mama alikuja kukutafuta eti unianike uongo aende kumtafuta. Ataenda kumtafuta kule. Kwa Amerika.
Guys, leo nalewa kama mjinga.
Mta
Naenda huko na mavurugu, nataka kuharibu harusi. Hiyo harusi lazima niharibu. Frida, nitumie lion. Ah. Nitakurudishia leo. Leo unajua ex wangu anaoa Frida. Nikopeshe lion moja.
Mara teki nimeona text yako nitakutext back.
Ati Team Cindy tujikaze. Mnajikaza nini?
Sasa ni anai kwa nini watu?
Kwani Anna Benta si alikuwa hapa? Aliachwa na mtoi. Mimi hakuna kitu niliachwa nayo na ni broke.
Hiyo si kuacha na mtoto.
Ebu acha. Ah.
Lakini babes ameenda na Cobra
Mtu ex ni mtu amekuacha mmezaa na yeye.
Cobra yake hata si tamu.
Hiyo wengine
ya King Master Ntamu.
Ya King ni tamu.
kitu hapo.
Simurudiane.
Mimi Cindy, I was giving that idiot money. Mamake alikuwa nani? Hai mtoto wangu, nipe pesa.
Mimi Cindy nilikuwa nimemuweka.
Sisi tuende tutafute King Master mrudiane.
Si mimi ndio nilimuweka ama ni uongo?
Thing is wewe pigia King Master
Huyo mwanaume anaolewa leo.
tena pombe ingine. Mungu atupe hiyo glasi Cindy, tuende tutafute King Master leo.
Walinunua mingi. King Masa ni pere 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 mingi. Ataongea. Ataingia TikTok aanze kuambia watu Cindy alinitafuta nini? Ah, mi siwezi. Hi baby. Nani ananitaka? Na sikuweki raundi. Round. Unajua nimelewa guys. Mimi nimepelekwa out na Cindy Jeff. Wenye walidhani tutakosana na Cindy. No.
Hebu tena wafanyie mara ya pili. Waambie wenye walidhani mtakosana na Cindy nani?
Frida
Nini Frida hapo nataka tukosane.
alinidanganya huyo msichana.
Mwambie,
Najawahi hata nitumia bob huyo.
mwambie ngo. Fanya hivi Frida ngo.
Frida, no.
Ngo. Frida usitupigie simu ngo. Ngo.
Guys, ah, mi siko harusi, naenda na tear gas.
Frida ngo.
Naenda huko na tear gas. Tear gas kweli kweli. Snow White, naenda kwa ex wangu na tear gas. Harusi imeanza ama bado? Mnipe feedback. Ama dua mayo viewers kweli kweli.
Ndio swali wewe unawaambiwa.
Harusi imeanza. Niende. Sawa, tear gas iko ready. Tuko 5 minutes away. 5 minutes.
Kuja, kuja.
Si wasichana wako na pesa. Yaani msichana anaamua anaoa mwanaume.
Hawezi kuja leo, unakumbuka vipi?
Nakuambia mwanamke anaoa mwanaume na pesa yake. Si mko na pesa? Tumekula nyama, unajua leo ni holiday.
Ah,
Mwanaume unaoa mwanamke aje? How can you marry a woman? Can you marry a man?
Tunaenda kwa harusi saa hii. Si tuko 3 minutes away.
Ndio nawaambia.
Janabi wekane.
Mi niko na true friend ameniita leo. Leo tunataka kupigana. Kuna mtu anataka ni ati nilie ni sahii nimefurahi wala siwezi lia. Kuna beshi yangu anatamani kuniona nalia. Guys, hebu mnitusi nianze kulia ama nifikirie nani?
Kumbuka wenye walitukosanisha ulie. Kumbuka wenye walitukosanisha ulie.
Wala
Sina kupea idea.
Ah. Natamani kulia lakini siwezi lia juu niko na furaha.
Tukumbuke tulikosana tulie live.
Haki ya mabeshi yangu.
Cindy, tukumbuke tulikosana for almost a year tulie.
Ni venye niko kwa good mood, ningelia mpaka machozi na
Alafu kumbuke ex anafanya harusi leo ulie tu.
hey, yawa. Haki Cindy, mi unajuanga nalianga, yani mi kulia yangu naingianga tu hivi.
Tangu
Naanza tu kama ni
Cindy nyora, Cindy kumbuka ex wako anafanya harusi ulie. Ilia tu.
Ah, huyo ex sikuwa nampenda, so siwezi lia.
Kumbuka King Master tulie.
Haki King, uliniacha na mimba. King, rudi nyumbani. Come back home baby. King, I love you. Ah. King, nakupenda. Wewe ndio ulikuwa na true love.
Rudisha Mokra nyumbani.
Yeah. Tete na Asadi mamangu alisema.
My mother say you are the best. You are the best.
Kumbuka King Master lia. Kumbuka kuna huku unamfukuza unampiga bedroom na makofi ulianza kulia. Haki King atanichukia nani? Mimi sina shida naye. Amuka rekodi wewe.
Imeisha.
We. Nani? Hebu onyesha hata hapo uko na boyfriend. Mchama.
Ah ah.
Tunajua.
Si ndio nataka kuchoma.
Labda nani aende. Mama watenda
Ntige ntige kai.
Kwani nini?
Ndio TikTok.
Oya kana nikabwata mukungu ati koitu.
Ah, yani ndio TikTok na nje ni bwata abantu sana.
No ni mukara.
Lakini content yao ni kali au maex wangu. Their contents are legit.
King Master rudi.
King Master, rudi nyumbani unipe mimba ingine.
King Master
Ui! Ningejua singetoa mimba yako. King, ningejua singetoa mimba yako. Ah. Sahi ningezaa, ningekuwa na mtoto wako.
Sasa mtoto angekuwa 1 year.
Ah. I wish I knew.
Mtoto sahi yako. Mtoto uliacha wapi? Mtoto ako mbali stop anakimbia kwa flash.
We kuja hapa OCS. Si upande sasa, si huyu apande huyu MCA.
Yeah.
Ni women rep.
MCA leta kaunti yako.
Bandera nange zimya.
Iko wapi ile iPhone?
Tuko na MCA hapa anataka ni women rep.
iPhone 17 yeah.
Women rep anataka Kisii County ama country.
Keumbu what? Keumbu.
Huko tunapitanga tukienda.
Wewe tunarudisha King Master kwa nyumba.
Ndiri.
Lakini kileo nakuanga mjinga. Leta niweke, najua.
Acha yake.
Ndombege.
Nipe tu simu wewe unya.
Nipe hiyo yangu Cindy.
Gani?
Nipatie hiyo yangu ya orange.
Oh. Guys, sisi tuko kwa wadozi.
We. Weka nimempandisha hapo tu.
Sasa ona nikiwa live utakuwa unaniona hivi. Sasa unaingia tu.
Wewe tunataka kurudisha King Master unaongelea juu ya live.
Eh.
Sasa mbona
Nampandisha.
We. Tulikuwa tunaita King Master leo.
na huyo basi tunapandisha.
Pia wewe panda juu. Uko na followers wangapi? Niko chini.
Hebu. Ndio hii sasa.
Yangu imefungwa simu kama.
Na umeweka profile ya mtoto.
Nitaweka yangu.
Unafaa utoa buda boss kwa nini profile.
Nitafutie picha yangu hapo hiyo.
Si leo.
Nitakutafutia.
Do your
Aya, huyu ndio tuko kwake, anataka women rep Kisii.
Ah.
Ebu itisha kura. Watu ni wengi hapa, itisha kura.
Jameni, jameni.
Ongea, ongea, ongea.
Ongea tu wanakusikia. Ongea. Ongea
Naomba, nani ako kadi? Mko kadi nyote?
Eh.
Yaani umemulika ambako Omoshi hapa.
Ati namjua.
Nawaomba tuko wengi.
Omoshi unaonekana vizuri.
Naomba kura zenyu 2027.
Kisii wapi?
Kisii Ward, Keumbu Ward.
Baby Fani
Kisii County.
Keumbu wa.
unamjua?
Ati tuko wanawaambia wako.
That's my cousin, unamjua?
Wako?
Watu wa Kisii ni wengi.
Muko?
Hapo unaweza pata kura hata 1,000.
Nitashukuru sana hata kama 200.
Ndio hiyo kaunti yake inaitwa hapo chini Honorable Hon.
Mumeniona?
Watu wa Kisii follow Hon hapo chini.
Honi na wewe umemwona akiwa honi na baba.
Hon Keumbu County.
Yes, Fanis Kemunto.
Mpe kura.
Nimulika fucking
Wanakuona au yako guests.
Hawakuoni.
Umemulika Omoshi vizuri sana.
Ah, mimi sina shida.
Omoshi wamewe si TikToker, wewe ni driver.
Utaki kuli utalia sasa.
Hmm? Adi?
Chukua pombe ingine.
Nitalia mtu akinisaidia akinichokoza.
Aya, wewe huwezi kumbuka uzuri wa King Master ulie.
Ati King alikuwa tetanus. Aki nimefurahi, nimekula nyama tena nilie.
Harusi ijaisha. Tunaotubai huko.
Kuna vurugu kwa harusi. Ah.
Usimeshe ni location ya hapa.
Ah, siwezi.
Anasema wa Kilimani kwa tajiri.
Eh, wako Kilimani. Wanafanya harusi Kilimani. Mali safi, unaweza chukua data uende nao kwa harusi then museme harusi hakuna.
Usinimulike tena. Unaweza kusema MC mwenyewe ni mlevi.
Hawezi kuwa mlevi.
Acha na
MC, si unajua tu watu wa social media na negativity. Ndio huyu Honorable Fancy hapo chini wa Kisii, tuende nalo. Kisii unajua ni majirani. Mi nikienda kwetu lazima nipitie Kisii. Chwir, Kisii, Keancha.
Atapata
Niko nini? Sunika, niko Rongo, then naenda kwetu. Wakisii ni majirani. Jagot alikuwa anatuleteanga maziwa. Alikuwa anatoka Kisii. Alikuwa anataka kunioa Jagot. Eh, tunaita Jagot.
Na ule mwana
Kwetu mpaka Kisii ni 100.
Oh, ni karibu.
Sunika ni karibu.
Jagot unajua ni mtu wa mlima.
Oh.
That is the meaning of Jagot. Watu wa milima.
Hata sisi wa Kisii tuko na Nyagoti.
Jagot, Wajaluo wanaita Jagot wa Kisii.
Brighton, si tutakubeba.
Wajaluo wanaita Jagot.
Sisi wa Kisii.
Sisi.
Jagot inamaanisha watu wa milima.
Got dong en milima in our language.
Yes.
Nataka mnaku
Si ndio brother yako anafanana Nyasumbi.
Huyu ako
Huyo Brighton.
Eh, anafanana Nyasumbi.
Kwa na gari moto yuko.
Ah, ah, na wanamsikia hata sisi wanatusikia Brighton.
Huko.
Wanatusikia.
Si bado ndio uko hapo ama umetoka?
Niko hapa.
Nyasumbi akwaje?
Nimekuja kuharibu harusi. Na ngoja tu, will you be my wife? Then agonga tu gari drrr, then tear gas pap.
Mwambie kwanza unaenda na gari gani?
Lexus.
Lexus.
G what?
Yaani itana je.
Ah, ring ikiwekwa mniambie, sawa? I want to wait. I'm waiting for the ring.
Tuko 2 minutes away. Ah, ni pamu yangu imeenda.
Kama ndio batagiria leo.
Yaani Fancy unaomba sana umuone akili yake.
Hapana, jibu.
Si nililia Fancy hapo.
Mimi raundi mnitafutie Mkisii, niko na pesa zangu.
Ah, wewe na Mkisii mwenye amesindola Si ndio ako na fold 7 huko.
Wakisii na tuko hapa. Tunatafuta wapi? Kisii wamejaa hapa.
Uzo. Si ndio si baby ndio.
Hapa
Au uone ako na fold 7.
Mnitafutie si Wajaluo wamenichosha.
Au uone tuko na dadi hapa.
Vijana wa nguvu hapa wana
Ndio sindano, ndio King Master huko.
Ndio kijana hapa Moshi Master.
Sindano.
Naomba jamani kile mkisi atakuua.
Atakuua kwa nini?
Unauliza ni jinsi mchefu ambie ndio.
Wache ujinga, hatuwezi bwana.
Hi Junior.
Ndio ni je, mwambie ndio.
Hi Cindy. Hi, tume lost.
Kisii ni slow tu kidogo ukikuwa mjuaji.
Tumepangiwa Cindy wajinga sana.
Umepotea sana.
Huyo mwenye amesema umepangiwa, you know, it's in. Tumepangiwa. Huyu ni mjinga anakwambia.
Hata Akothee alirudi Kisii.
Haya.
Amezunguka mpaka amechoka, ameamua.
Sie mambo.
Ndama.
Ako na Mogaka.
Bibi harusi analia.
Bibi harusi analia.
Bibi harusi
Analia wapi?
Bibi harusi analia.
Ukweli kaa analia wamekome.
Amesema bibi harusi analia.
Omuoga ikumtoshea.
Hebu nione, mbona sioni bibi harusi akilia?
Maria. Umanyira kama Maria. Lakini akuru.
Maria.
Ndio sasa kama Maria.
Ati bibi harusi analia.
Umenitagi sana. Mimi si wewe Cindy ambia watu wako si tu Cindy Jeff. Jeff ni nini?
Na si utoe Jeff kwa hiyo.
Jeff ni marehemu. Mimi hata nileta kutumia jina yake, unatumia jina ya marehemu aje?
Bora
Wewe hata kama ni ndugu yako alikuwa ashakufa.
Unaambiwa ujaribu Mkikuyu.
Bro bwana.
Ah, mimi Jeff alikufa hata kama ni brother yako wewe waambie waniite Cynthia.
Wewe TikTok unaitwa nani? Eh. Aya Nyambitu. Basi uko TikTok.
Nyambitu It's Mora.
Kumbe na wote unabona tafuta Mkamba.
Mora.
Ndiwe tafuta Mkamba.
Hawa kamba sasa.
Mkamba hawezi kusaidia.
Wewe umesema unaogopa kupiga na Wakisii.
Kamba
Cindy, bedhe na kwa Cindy.
Unasema hiyo umesaidia.
Nakupea access ya account yangu kwa una login. Then watu wasiniite Cindy Jeff. Unasikia vibaya sana nikitagiwa na huyo mwanaume.
Sasa unaitwa Cindy?
It's more.
Pombe imeandikwa, bado wanaandika, wameandika.
We, watu wasinitext eti Cindy Jeff, Cindy Jeff wa.
But hiyo jina yako ilijulikana. Unajua hata
Sitaki kuitumia hata nilikuwa natisha alikufa accident.
Wakuwa na moral.
Ya mere speak. Ndagera
Tege
ati Cindy Jeff unasema
sipendi.
Bono yo mama nya TikTok.
oh.
Nani?
Nyaruge.
Eh.
I mean to rero rero ndi ndi ndi.
Lero ndero.
Nipatie wacha niwaeke hiyo song actually.
Yatora teta.
Mimi mtu asiniite Cindy Jeff. Angu ananipigia.
Wananturake.
Uramubekera
Wananturake.
Dad.
lero ndero.
Dad.
Very moto.
Oye mu.
Yes, niko hapa. Harusi mniambie kama wanaweka pete. Mwenye anani prompt nitume 10 bob mnikome.
Oye, kuna mwenye ameandika Bakwani Mkisi. Bakwani. Sasa yeye leo Mkisi.
Ati do you want to pay Linda Mwananchi 10 bob? Mwananchi account. Ah.
Mtu wameanza. Akijime kama tu anataka manja na akue. Kumbe ile TikTok ni number 1. Hai.
Wada
Ach, ach, ach.
Lazima nikuite.
Siku moja utakuwa unanitembelea hapo kwangu. Uzuri umeona njia, si ndio?
Lazima.
Nitakuja.
Venye umenikaribisha.
Unani hata Kisii pia niko na kwangu hapo tauni. Kikuja na niambie kama niko huko na nitafuta.
5,000.
Mi Kisii napitanga nikienda kwetu.
Kuja siku moja tuende cream.
Itaoga.
Kitu wao wanafanya.
Ama Magna.
Mnitafutie Mkisii nikuwe shemeji. Niko na gari, niko na pesa zangu.
Dagi.
My own money.
Yes.
Mnitafutie Mkisii.
Dagi.
Nimechoka na Wajaluo.
Dagi. Mara mtara jiminya gari wako.
Very important.
Wama sina.
Panda kidogo
We are spending our own money.
au pandisha Auka, Auka mwenyewe iko hapa.
Boscan.
Mnachomfanyia sio poa,
Auka ako hapa, mnaleta mpandishe.
yuko hapa,
Mi najiulizaje,
sijui hata wanapigania nini
mbona mna invite my exes kwa wedding?
Guys, umtumie hata na eh?
Why are you people inviting exes kwa wedding? Exes wanakuja kufanya nini kwa harusi ya the current?
Hebu pandisha Auka, Auka ndio nasikia ako na shida.
au
Mimi si tuko hapa, we are spending our own money. Huh? Kwa hata chakula hakuna. We are spending our own money. Kuna ka restaurant kidogo hapa tumepanda, tuna spend our own money. Eh. Boscan andika point.
Ah, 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 ah.
Auka kikataa unaunganisha hii ndoa.
Mali safi, usinishirikishe.
Lakini mbona anakataa? Unajua mimi nashangaa.
Eti nakatani, msinishirikishe kwenye drama. Hii ni drama sitaki.
Kwani leo unataka kusema upendi drama? Eh, hiyo chai yako ni poa.
I love drama but hii sitaki. Unajua kwa nini sitaki?
Wacha nikuambie bibi harusi.
Unajua mali safi, let me tell you that, nikwambie ukweli.
Bibi harusi. Eh, eh, eh,
Kwa nini drama mimi sitaki kuingilia, hainihusu. Ya kwanza, Auka ndo amesimamia hii harusi na Auka ndo amepanga kila kitu na Janabi na Kostol.
eh.
But inanishangaza sana eti Janabi ndo ame invite Kostol, hajamuinvite huyu nani huyu Kamambo. So ina maana hii ni drama inakuja.
Wacha nikuambie, first of all, Mkamba Auka ndiye ameinvite Mkamba, sio mwenye harusi.
Eh, ala
Auka ndiye ameinvite Mkamba, sio mwenye harusi. So saa hii ndio tunasikia ati Mkamba ameinvitiwa au ametoa order ati because security watuitie.
Wanaita security.
Mimi
Jia nini?
Ndio wanatuitia security.
hii Nairobi.
haya wawanyanywe.
Enjoy mali yetu.
Kuna askari wanakuja hapo kukunyanyua mali safi, wewe na Kamambo eti na nani na huyu.
So, wacha
But hatukujileta. We were invited. I was personally
Anita, thank God Anita kuna evidence ameinvite.
I have evidence from TikTok. Nani ndo alinitext?
From TikTok, hebu mwambie.
I have evidence from TikTok niliinvitiwa na Janabi. So sielewi kitu yenye mnasema, ngoja niangalie niko.
Sasa Janabi ni so mnataka kuniambia Janabi ndo amemsaliti Auka au?
Onyesha watu Janabi ni amesaliti Auka.
Ndio hiyo. Nani alitext wa kwanza?
Angalia. Hebu muonyeshe watu ndio watu wa onyesha watu.
Ndio yeye alitext wa kwanza, hebu angalia.
Wacha nionyeshe.
Janabi naye ni nyoka sasa.
Wacha nionyeshe. Anita is right bana.
Angalia nani alianza kunichat.
Ngoja tuone.
Angalia.
Nani alianza chat?
Haya, angalia chat.
Huyo ni hai.
Hi.
Ehe. Ni kweli.
Pandisha ukiwa.
Mpandishe. Ehe, angalia.
Ehe.
Ehe. Angalia.
Twende nalo. Hebu
Is Janabi who invite Anita?
yeye ndo alimuinvite by the way, akamtumia na namba.
Akaniomba namba nikampea.
Mpaka akamwomba namba akapewa.
But so it means huu ndo nyoksi sasa huyu.
So this is
Tukaenda TikTok, tukaenda WhatsApp.
Bwana harusi ndo nyoksi.
aya, so ukweli ya mambo hapa ni moja na ni Boscan. Auka ali-invite Mkamba. When na nani?
Haya, mmekujiwa.
Janabi.
But Boscan, me this is what I can say.
Ngoja aende tuanze drama.
Harusi ni ya nani? Harusi ni ya Janabi. Janabi has the right to invite anybody that he wants. Unaona?
But okay, has the right.
Hao wengine ndio hawana right ya kuinvite mtu yote because they has no participation in that wedding.
Mbona?
They can just be there as witnesses. It's Janabi's day. Janabi can invite, anaweza invite as many guests as he pleases because ni siku yake. These other friends online, the online friends when you wanna invite other people to cause commotion, hao ndio wanataka drama, Boscan. You people should read between the lines sometimes.
Sio poa, msiharibu siku ya wenyewe au kama amepanga kitu chake
Tuache kelele mingi. Yeah, ni siku ya Janabi. Janabi ako na right ya kuinvite the entire TikTok akitaka. Ni wenye wanaitwa ndio wafai kukuja na watu ama kuinvitiana bila kuambiana.
But na huyu Janabi pia ni nyoka. Kwa nini Janabi ainvite watu ambao Auka hawataki na wao ni kitu kimoja kama sio fitina?
But harusi si ya Auka, Boscan, harusi ni ya Janabi.
Oh, okay. I get it now. Nimekupata.
Yeah, it's his wedding. I mean, harusi yako it's his ni day yake.
Anita
Ni yeye anaweza invite anybody he pleases, anybody that he wants to see in his wedding. Ni hao wengine ndio wa decide whether they want to come or not.
Hakuna mtu akona pamba. Nani yako bibi yako na pamba?
So, but ukiangalia vizuri sasa umesema harusi ni ya Janabi, which is harusi ni ya Janabi, it is okay.
Yes.
But Janabi na Auka wanafanya kazi pamoja. Mbona Janabi hakumwambia kwamba Auka, mimi na nimemuita huyu, mbona unamfukuza? Kwa sababu Auka hawataki kwa hii wedding, hawataki.
But see, hiyo si siku yake, man. It's somebody's day, you should just let it slide. Kama Auka ako na issue now, then yeye ajitoe. It's him to remove himself and let the wedding be. Wache harusi iendelee. I mean, it's as simple as such. I mean, harusi ni ya huyu jamaa. Kama if you have issue with somebody that is coming to my event, Boscan, it's your responsibility not to show up. But you cannot come and distract somebody's wedding useme because ni wedding yangu na wewe ndio sijui una initiate now if so and so is coming you're not allowed. No, it's you to remove yourself. It's called self-respect. Respect yourself, usikuja ama ujitoe than kukuja kucompromise the whole situation.
Kwa hiyo umesema kufukuzaye kwambii toka.
Exactly. Hii ni but it's as simple as such. Auka kama ako na issue na watu atake kuona huko, angefanya nini? Angejitoa. Like he would have respected himself and say, you know what, juu umeinvite so and so, tafuta mtu mwingine aendelee na hiyo harusi. Tunaweza tafuta Menace. Menace juzi aliunganisha Damaris na bwanake juzi. Unaona, instead of vurugu zikuje ziletwe. Mimi Boscan siku hizi nimekuwa that mature. Like I can walk away from something that will cause commotion instead of nikuje hapo nitake vurugu. Unless hiyo vurugu ndio kitu mnataka, then so be it.
Big Daddy.
Yeah.
Unless mnataka hiyo vita, then endeleeni nayo.
Bas. We
Unajua sasa ukanena cause all this.
mali safi tunakusikia.
Ukanena cause all this drama by the way. Hata si nani alinvite Mkamba first of all? Si Auka. Janabi is not aware of Mkamba.
Ni Auka kwa.
First of all, is
Oh, sasa
Ndio nakwambiaje harusi ni ya
not aware of Mkamba.
oh, nimeelewa sasa.
nani? Mali safi.
Nimeelewa.
So umujua Janabi kuinvite huyu Anita hawakujua kama kuna Mkamba atakuja.
Ah, sasa nimepata point ya Big Daddy.
There was Janabi and Christopher were not aware.
Okay, point ya Big Daddy nimeipata.
Kwamba Auka aliinvite wakina Mkamba kwa hiyo wedding, na wedding ni ya Mkamba, ni ya nani, ya Janabi, na Janabi pia ana haki ya kuinvite watu wake ambao anawapenda without kuuliza maswali ya mtu mwingine. Is that what you mean, Big Daddy?
Yeah, this is the thing. Like it is his day. Now, as somebody who carries the day has the nini opportunity to bring anybody that he wants on board. So if I have an issue Boscan na wewe na nimekupata huko, ni mimi ndajitoa because wewe siku ni yako. Unaelewa? If I'm invited where my enemy is and I don't want to share the same table with
But Mkamba kwenye
Tuseme tu ukweli guys. Nani?
But Mkamba ni best man wa hii harusi, so yeye kuwepo hapa ni sawa. Hapana, ameinvitiwa, ameinvite.
Nauka.
Ala,
Wameinvitiwa na Auka, sio mwenye ndoa.
basi nimeshaelewa. Hii drama, ngoja nifuatilie hii drama vizuri tu, mambo ni mengi. Ehe. Haya.
Boscan,
Yo bro.
nilisema mbe Tyler Perry. So one, guys, the wedding is on. There's nothing. The only thing that can stop the wedding ni kifo ya best ya bride, mwenye harusi na bibi harusi. So the wedding is on. That is one. Number two, I don't have the need to invite the guest. Lazima to discuss na bwana harusi. So guys, tupataneni, kila kitu iko sawa, naingia
Salimia Uka.
Auka ni aje bro?
live, watu wapatane.
Ala.
Haya. Twende kwa nyumba.
Aya, askofu ndio huyu amesema, but another thing guys,
Na mbona Auka amepanda wakamcheka?
Sasa guys, tuna mvua inanyesha.
nisikize, mimi kitu moja najua ni hivi. Mali safi.
Mvua inanyesha guys, tunaenda kwa nyumba.
Nyinyi mko kwa ground,
Aya,
Nani Anita, hebu lipa hiyo bill nitakupea. Mko nayo?
harusi ya TikTok ni watu wataona na data zao.
Alipa Anita, wacha nikwambie. Anita lipa hii bill. Lipa.
Wenye wako kwa ground wako na heavy authority over the wedding than us, sisi watu wa TikTok.
that's true.
Sasa nyinyi wenye mko kwa ground, nyinyi fanyeni harusi, sisi tutaona vile mmeamua.
Anita, hebu lipa hii bill. Ama sasa
Hii drama twende nalo Big Daddy yetu macho.
Tupatie drama mpaka Yesu arudi, hatuna shida.
guys, tunapigana nani analipa bill?
Yeah.
Guys, tunapigana nani analipa bill?
Mtaanza kugombania bili. Mmekula ngapi?
Eh?
Twende nalo hii drama naona ni tamu.
Na drama itakuwa tamu. Wakiamua vita tuende nalo.
Oh, sawa.
Kwani
Wacha nipeleke.
Mimi nakwambia nimekataa kuingia live, nataka nifuatilie ili kesho nikiichambua niichambue vizuri. Sina kuhadithiwa.
eh?
Guys, tunaenda kwa nyumba. Mvua inataka kunyesha.
But Big Daddy, Big Daddy, mbona Auka amepanda hapa hao watu wamemcheka?
Guys, so let me explain. This is the place tulikuwa hapa tuweke. Wacha ni explain.
Ni Auka na huyu jamaa waelewani. Huyu jamaa anaitwa sijui nini. Huyu jamaa
Ah,
Aya, let me explain guys.
aliinsist that Auka na chase clout na Mkamba.
Ndio msituchambe. What guys, wacha ni explain ndio msituchambe.
ah.
This is where tuliorganize tufanye party but mvua inanyesha.
Ehe.
Mvua is coming, mvua inanyesha kama so tunaenda kuifanya kwa nyumba. Yeah, so this is the way ilipangiwa. Umeona hata drinks imetolewa. So tunaifanya kwa nyumba guys. So this is the reason why we are tunatoka from this place to kwa nyumba. Umelipa? So tulikuwa hapa tufanye hapa but it's raining,
Ni kama ina nuksi harusi na mvua inanyesha.
Harusi kuna nuksi.
mvua ina
Ina nuksi.
Mnataka wedding ya nje na mvua imeanza kunyesha.
angalieni vile mvua iko.
Mungu ashawapatia sign.
Kuna nuksi. Mbona mvua inyeshe?
Yeah, hiyo ni blessing.
Ni kama Mungu
Yeah. Ni blessing. So we are going to be B&Bs.
blessing tena.
We are going ndani ya nyumba.
Aya, twende ndani, twende ndani.
Eh, mimi sasa huko ndio sasa mtauana na glass na
Tuko na wewe.
Nitaang kidogo nataka kutumia leo.
machupa.
Tuko na wewe mpaka kiumane.
Ni nini? Inakuwa floor? Ilikuwa namba?
Ilikuwa that.
Third floor, si ndio?
Acha nikuletee.
Andia tuende.
Mvua ni baraka. Oh. Mi nimesema nuksi kwa sababu gani? Mbona inafukuza watu nje wanakubanana ndani. Ndio tatizo, lakini sina ubaya. Mi yangu ni macho, nimekunywa kunywa chai ni chai guys.
Nao ana hawa watu wanao wanadinyana. Hawa naye wanadinyana.
Wewe umekuja kupiga picha hawa. Ona.
Umeona hawa wawili wanadinyana.
Aka amekuja kama Peter Kioi wa zamani.
Hawa wawili naye wanadinyana.
Ona, ona, ona,
Oh, pole. Yeah.
ona.
Madam. Sasa. Sasa madam. Hello. Eh? Oh, huyu si nani? Ah, Anita. Pole.
Ati?
Mimi ni jirani uliopo hapa hujanifollow, mimi unifollow.
Wait.
Guys.
Hii akaunti nyingine unifollow kama hujanifollow.
Naita
Tukufuatilia hii drama nitaichambua kesho.
Walai.
Hata kusema tu watu utakula. Unajua watu watachukulia serious wallahi.
Ay, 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 ay.
Naita demu yenyewe. Kwa hivyo unipige ngumi.
Hii drama yaani kesho nitairudia vizuri tu hii.
Twende twende twende.
But hapa Janabi pia na makosa.
Bosca,
Ndiyo.
nitakupea chai na nitakupea.
Najua fitina ipo. Wewe ulipo fitina haiwezi kosa. So fitina uko nayo.
Sikiza.
Yeah.
Kitu ingefanyika hapa Boscan.
Eh?
Janabi kama anataka hii harusi, like if he meant well for himself, yeye ndiye angejitoa kwa hii nini. Angeacha ku bring people that are knocking heads.
Lift iko wapi?
Angechukua hii harusi yake aifanye kivyake.
Exactly.
Tunaenda na 3.
Watu wa TikTok wangekuja kuona kwa umbali baada ya harusi imefanyika.
Mhm.
Wangekuwa witnesses after the whole thing has gone peaceful, unless he wants that chaos. Na vile nilimpigia debe nikijua amepata serious relationship, kumbe pia ana nini, ana msimamo.
Kuna mtu anaandika ni Kisudo B. Kwani Bekia unaga kazi? Kazi yangu ndo hii hapa, kufuatilia maisha yako.
Nani ana kasupu mnono? Kamambo. Mimi sijui hata vile wamekuja, I have no idea you people. Me, I don't know. Mali safi. Washaenda huko juu. So sasa hata mkiniambia mimi ni reject, mimi bado sijapanda huko juu. Kamambo. Mali safi pia arudi. Auka amejam. Hadi askofu. Kwa sasa mimi hata mkiniambia mimi sijui hata watu sijawaona. I haven't seen Mali Safi. I'm just in the room guys. Mimi niko hata kwa bedroom tu bado sijatoka. Auka amejam. Auka amejam. Hebu piga simu atoke. Sasa yes, mimi I don't know what's happening out there. Mimi nimeketi tu hapa, sijui ni nini naendelea. Ametoka live. Amejam. Sasa hizi ni manini? Sasa hizi ni manini? Sasa mtapiga hata simu kwa nani? Anita hawezi patana na ni na huyo Anita amekuja na nani?
Amekuja na mali safi. Si mimi nimekwambia. Wameingia na mali safi, mimi nawaona hivyo wamekuja wawili. Sasa mimi hata mimi mwenye amepatia Kamambo address hapa sijui ni nani. Amekuja na yeye.
Kamambo. Ati Auka amejam, ameend live.
Uongo.
Si ni hivyo wanasema.
Ni mali safi, ametumwa na Cindy huyo. Mimi mali safi hizo usimwonage akuwa mtu mzuri. Anakuanga hivyo mnafiki. Ameanza kwa address ya mtu hapa tayari. Ati kwa nini mmekataza? Ati kwa sababu ya ukando mnakataza Kamambo aingie. Yeye ndiye ameleta hizo maujinga huyu mali safi. Mwanzo nani amemtumia Kamambo nini address?
Na huyo Anita ako nani huyo Kamambo ako wapi?
Amekuja na alikuwa huko chini.
Amepanda juu.
Hajapanda.
Na sasa nyinyi watu mnasema Kamambo amepanda juu na hata wajapanda juu.
Hawajapanda.
Watoke, ako wapi huyo Kamambo? Si ako chini. Wako juu. Wako juu.
Juu wapi? Sasa si nyinyi ndio nyinyi comment section pia wacheni kielele. Nyinyi ndio mko huku kwa nyumba manyezi, si ndio tuko.
Ayuko kwa ako juu huko ama
Ayuko rooftop. Mwenye ameingia hapa ni mali safi na huyo msichana. Kamambo mpaka Shema amekuja akaniuliza nani ameita Kamambo? Hata kumuita si issue, nani amempea address? Umeelewa? Kwa sababu kumuita ni ile time nilikuwa like nikipika pale akawa anasema akapanda mpaka kwa life yangu akasema anataka kukuja.
Na huyo kama
Ile jokes of course huwezi ambia mtu usikuje, unaelewa?
Yeah. Wako kama na sasa hizi guys, ambieni Auka wache kuja.
Na hakuna mwenye amempatia kwenda kumpatia address. Mwenye amempatia address ni nani?
Mimi hata sijui hizi vitu zimetoka wapi. Huyu Kamambo hata mimi sijui ni nani amemwambia akuje.
Wacha hata Kamambo, Anita mwenyewe nani amemuita?
Na si Anita amekuja kwa nyumba? Ameingia kwa hii nyumba.
Si amekuwa hapa ndani ya nyumba mpaka ameketi chakula karinga. Kwa sababu Malisafi amekataa kula, Malisafi amesema atakula baadaye.
Wako live, wako live kai mimi.
You guys, mimi I have no idea of what's happening. Mimi sijui. Mimi niko hapa from sijui kutoka saa ngapi.
Nani amepatia Kamambo location?
Wako juu. Mfukuze. Sasa mimi nitamfukuza aje? Nani ebu Janabi yako live?
Hayuko. Sidhani, ngoja nimwangalie.
Call ni mali safi.
Mali safi ni yeye anafanya hivi vote.
Security. So far tuko nani yako kwa nyumba?
Hakuna mtu, tuko mimi na wewe na tunangoja tutoke.
Tuko mimi na wewe. Okay. So ebu nini? Ebu pigia Janabi.
Mali safi Janabi hayuko ni nini?
Mpigie simu niongee naye. Ama chukua hii simu yangu ya nini? Lakini hata hii sijui kama nimenunua ya time.
Acha nichukue simu yangu.
Ama naweza mpigia.
Zoe, piga hiyo simu.
Alafu Joe, hebu weka off hizo nini zote? Hizo music. Watoto hawajaenda juu.
Huyu mtoto mmoja amekataa.
Oh, sawa. Nini weka off hizo music. Tunaenda nini? Tunaenda juu.
Okay.
Haya. Mali safi. Call Janabi. Mko sure kama mambo ako hapa juu? Wako ako juu?
Hayuko, mimi sijamuona. Achana na comment section kosa. Lawa pia na wengine ni vierere, achana na wao.
Yes, ako.
Ama ako juu jamani. Na mbona hajaingia kwa nyumba?
Ebu pigia Janabi unipe niongee naye. Hayuko.
Hayuko. Alikuwa kule chini jana, mimi ameniambia alikuwa kule chini. Sisi pale ile vina tutakaa for how.
Chini yao wamefanya tu hizi mavitu. Wako hebu pigia Janabi ulete niongee naye.
Oh my God, tena. Ngoja ni credit.
Nama mimi nachoka. Ni nani huyo na nini? Lakini sasa hata ukirequest saa hii.
Usi hata usiwaadi sasa hata.
Sasa sasa siwezi add nani huyu Goal Zero ako wapi? Goal Zero.
Hebu restart.
Coastal, Janabi achukui simu, tumepotea.
Uko wapi?
Tushazunguka hapa sana.
Nini kuja
Hebu mwambie ni text nimwambie usiseme.
Eh,
Goal Zero uko nini uko na namba ya Star Baby K?
Muulize ni side ya Waiyaki ya kwenda
Sina,
Oh, enda ni text kwa nini nikupigie?
tuko na Zem eh, wacha nikudi eh,
Eh? Mko na nani Zita?
DM Star Baby K.
Ngoja nipigie Zita msaidie.
hiyo apartment inaitwa
Oh, okay, mko na Zita. Okay, wacha sasa apigie Zita.
Sawa, kama uko na namba ya mpigi sawa, ampigie saa hii.
Wacha apigie Zita. Okay. Sawa, mpigie.
Haya.
Sawa sawa. Haya.
Usiwaambie hapo hapo kwa nini?
Usi yeah. Okay.
Okay, ampigie tu saa hii, tumezunguka sana.
Sawa.
Sasa uko na nini ama umtumie live location?
Ngoja.
Jamani.
Venye tumejipanga tumekuwa na time. Basi tu yani ndio imekuwa hivi. Nipigie kwanza Janabi.
President watoke. Watu mimi hata sijui nani ako huko guys. Nani ako live? Mali safi.
Ah, sijaona Malisafi alikuwa live. I guess ni yako.
Si yako live, mali safi.
Red bench bwana janja.
Okay.
Ngoja naye.
Nani?
Janabi.
Zita. Oh, babe.
Pause. Pause uko kwa nini?
Ngoja. Acha ni nini?
Hajashika bado.
Clip ninafaa kufanya mute.
Mute.
Tena niwaonyeshe view. Ndio mjue mi sinanga ubaya na nyinyi. Guys, toka. Sasa nitoke na ni mimi nimewa host surely. Angalieni. Hiyo ni view. Guys, unaona venye Kamambo ni mzuri? Msiseme nitoke.
Baba usitoke. Mimi sitatoka. Kuna naambiwa kababa usitoke. Na guys, mwenda mnifollow. Follow Kamambo.
Lakini imagine hiyo simu yako haina data. Nilikuwa nafikiria nitapata pengine.
Simu ya nani?
Yangu, iPhone.
Wala.
Mambo ni mingi huku.
Unaenda wapi?
Sitaki kuongea, wacha ninyamaze. Sasa
Wa
Kwanza hapo fight ikitoka.
Mm.
Rooftop. Kwani wapo juu?
Atika mambo, Atika mambo anakujia iPhone yetu.
Malizie mwai.
We, ama tukose tu ya. Unajua iPhone mamu inaweza enda na sijaitumia mwanzo. Eh, huu ni gun.
Mtafanyaje sasa mnaenda?
Sasa ako wapi? Unaye?
Hawezi kuwafanyia kitu dereva akiwepo. Hamna. Mimi naye naambia ukweli.
Hebu acha mtumie message za
Acha tupandishe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.